Hamis, bismillah, anza bwana.
Haya basi, mimi siku moja yule Hamsini alimpigia simu mimi Ujerumani, akaniambia, bwana, kuna kitabu kimeandikwa, yani hiki kitabu ndio historia yenyewe ya TANU na uhuru wa Tanzania, na ameandika jamaa yetu wa Tanganyika, na ameandika jamaa yetu Mohamed Said.
Naam. Watanganyika.
Nikamwambia Mohamed Said? Nikamwambia Mohamed Said wako wengi sana, mimi namjua Mohamed Said mmoja tulikuwa naye Dar es Salaam pale. Akasema ndio huyo. Mimi nikamwambia sina uhakika. Nikamwambia hicho kitabu nitakipata vipi? Akasema kwamba yeye amemuona mtu pale Marekani anacho, lakini alikuwa hajui atakipata hata yeye atakipata vipi. Sasa mimi wakati ule nilikuwa namjua nani huyu Balozi Chokala.
Naam.
Yule Balozi Chokala alikuwa wakati ule yuko Urusi.
Tayib.
Nikampigia simu nikamwambia, bwana, kuna kitabu mimi nakitafuta cha Abdul Wahid Sykes, unaweza kunipatia? Akasema ngoja nikienda Tanzania mimi pengine nitakipata. Basi alikuja hapa Tanzania, nadhani alikwenda pale katika ile nani ile travel agency yao pale mjini.
Kwa bwana Ali.
Ehe, basi alikwenda pale akakipata kile kitabu. Alivyorudi Urusi akanitumia, na ameandika pale kwamba hii kitabu nimemtumia rafiki yangu Hamis Delgado nini na nini na nini. Kile kitabu nilipokisoma, yani hakuna kitu kilichopata kunishangaza katika maisha yangu ya hapa nchi hii kama kile kitabu, na ninakupa hongera sana sana sana, kwa sababu yani hicho kinatakiwa kiwe compulsory reading hapa katika nchi hii. Sasa kitu kilichonishangaza zaidi, manake unajua pale Tabora, si unajua kama ulivyosema Wamanyema wote Tabora ndugu.
Naam.
Sasa wale kina yule mzee Chamwanda, mimi si babu yangu, unaona bwana, wale yule Waikela best friend wa baba yangu, wanakwenda kuwinda pamoja nyumbani kwetu Market Street hapa kwa mzee Waikela pale, na hata hivi nikienda Tabora nitakwenda kumuona, nasikia amekuwa mzee sana maskini. Basi nikasema haya, nitamtafuta huyu bwana. Kila nikija Tanzania nikiuliza haupo. Nikamfuata jamaa mmoja anaitwa Haruna Kikala, Haruna Rashid, ehe.
Haruna. Naam, naam.
Akasema bwana, mimi sijamuona muda mrefu sana. Akasema basi sio kitu, maanake mimi nilikuwa nataka vile vitabu nivinunue, nikutafute uniwekee signature. Sikukupata. Basi nilinunua kopi 20, nimegawia ndugu zangu wote kule Ujerumani, kila Mtanzania ninayemfahamu, jamani, hiki ndio kitabu mnatakiwa msome. Basi ndio inshallah, bahati nzuri huyu bwana Juma ndo akani katika siku ile alivyonifahamisha nikasema basi vizuri sana, mwambie huyu bwana mimi nataka namba yake ya simu. Unaona bwana, basi ndio hivyo bwana, Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena. Sasa mimi kitu ninachotaka ni kwamba leo nani, jana nilikuwa Tanzania Publishing House. Hapana, jana Jumapili au juzi nilikuwa Tanzania Publishing House, nimekikuta kile kitabu, lakini nikasema mimi sitaki kukinunua hapa kwanza, ngoja nije kwako, kama wewe una kopi zako wewe ninunue hapa kwako, uniwekee signature, alafu ndo niondoke nao.
Naam. Mimi sina copies, lakini copies utazipata Ibn Hazm pale Manyema.
Aha.
Tena watu wakuuzia kwa bei rahisi, kwa 10,000 tu. Nadhani kule pale.
Msikiti wa Manyema pale. Aha.
Nadhani kule ni 15 au 13 hivi. Pale utapata kwa bei rahisi.
Aha. Aha. Basi bwana, sasa mimi maanake nachotaka kujua hivi sasa, kwa nini mpaka sasa hiki kitabu hakiwi recommended kusomeshwa kwa watoto wa shule?
Yuko siku tutawauliza wao, tuwasikilize kwa nini hichi kitabu hamkisomeshi na ndio kimeleta historia hii yote ile.
Sana sana,
Tutauliza inshallah siku moja. Asante kabisa, nashukuru bwana, asante sana, asante sana.
vizuri sana.